Sababu huyo Mukoko ambaye nilimuuliza Bumbuli anahusishwa na Simba. Sasa mimi nikataka kujua kutoka kwa Haji Manara, je, wameshamalizana na kiungo huyo na wanamtambulisha lini? Haji, Mukoko anatambulishwa lini?
Sasa hivi sio kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili kikifika, kama yeye au mchezaji mwingine yoyote ataingia, basi tutawatangazia. Lakini kitu ambacho nina hakika nacho ni kwamba Simba itafanya usajili wa kibabe itakapofika dirisha dogo. Nani atakuja? Tusubiri. Nadhani dirisha utafungua Disemba 15. Hapo tutakuwa nafasi kubwa ya kusema kama yeye au mwingine, ila hakika yangu ni kwamba tutafanya usajili wa kishindo Disemba 15. Sasa kama kocha ataona yeye uliyemtaja anastahili kuja kucheza Simba kwenye ligi kubwa ya Champions League ya Afrika ambayo itaanza mwishoni mwa mwezi huu, bila shaka yoyote inshallah atasajiliwa. Simba akitaka jambo lake, unajua alishindi. Tumefanya hivyo mara kadhaa na tutafanya hivyo siku zote, kwa sababu ndio ukubwa wa klabu yetu unavyohitaji. Yaani klabu kubwa inahitaji wachezaji wakubwa wacheze klabu Simba ya Simba. Kwa hiyo no doubt makocha atasema sio yeye, yeyote anatoka katika timu yote nchi, tukimtaka tutachukua. Lakini waambie tu tarehe 15 Disemba kila Mtanzania mpenda mpira akae standby aone shindo mkuu. Na nimewambia safari hii hendi mtu FIFA wala CAF. Safari hii ni UNICEF au wale wenye vigonjwa gonjwa WHO wanahusika na mambo ya afya, ili watengeneze mioyo yao iwe sahihi.
Haji Manara, kwa jinsi ambavyo unazungumza inaonekana kuna asilimia kubwa Tonombe Mukoko, hizi taarifa ambazo zinasemwa amesaini Simba Sports Club zina ukweli ndani yake.
Mimi sizungumzia asilimia, mimi wanazungumzia uhalisia. Mimi sio mtu wa asilimia asilimia au uongo uongo. Mimi nikizungumza nazungumza uhalisia. Mimi msemaji wa klabu kubwa, kwa hiyo lazima ninapozungumza nazungumzia uhakika na nilicho nacho. Uhakika wangu ni huu kwamba Desemba 15 insha Allah nchi hii itasimama kwa muda kupokea mchezaji mkubwa. Anatoka klabu gani, wapi, anacheza nafasi gani? Tusubiri tarehe 15 Desemba pale dirisha dogo litakapofunguliwa. Labda wanachoweza kufanya ni kuomba dirisha lisifunguliwe au lisiwepo, lakini likuwepo, kun faya kun, tutafanya jambo la kushtusha taifa hili.
Kwa maana hiyo na jinsi ambavyo unazungumza, Simba Sports Club mmepanga kwenda kuzitumia vizuri zile nafasi 10 ambazo zimetolewa na CAF kwa ajili ya zile timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu.
Kwanza hizo nafasi 10 ni mapendekezo ya kocha. Akisema tutumie hizo sawa, lakini kama akisema tuna uwezo wa kufanya mabadiliko vile ambavyo tunaona inafaa. Klabu ya Simba inakwenda kushinda Champions League, tunataka kuingia group stage. Kila mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania au ya Afrika Mashariki na ya Kati anatamani kucheza ligi ya mabingwa Afrika na anatamani kucheza timu ambayo inamgarantii kufanya vizuri kwenye ligi ile. Anataka kuonekana. Mtu hawezi kukaa kucheza ligi hizi za kawaida tu za kina Shaffih Dauda Ndondo au Mapinduzi Cup. Watu wanataka kucheza Champions League na tunataka kusajili wachezaji wakubwa kwa ajili ya Champions League. Now we will do that.
Haji, kwa hiyo wana Simba watoke na lipi? Tonombe Mukoko Yanga ama Tonombe Mukoko Simba?
Mimi sijazungumzia mtu, nimezungumzia tarehe 15, 15 of December this year tutafanya kitu. Sijazungumzia habari ya Simba wala Yanga, nimezungumzia kama msemaji wa klabu bingwa ya nchi hii kwamba Disemba 15 ikifika, taifa hili litasimama kupisha shughuli kubwa ya mchezaji mkubwa kujiunga na klabu kubwa.
Afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara akizungumza na Sports Extra hii leo. Kwa hiyo kwa mujibu wake hapa ni kwamba wanasimba tarehe 15 Disemba wahakikisha wana bando kufuatilia kishindo hicho ambacho yeye amekizungumza, lakini amekataa kusema ni mchezaji gani na wapi, kwa sababu dirisha la usajili halijasubiriwa. Sisi kazi yetu ni kukuletea tu taarifa na tetesi ambacho kile ambacho kinachozungumzwa. Umesikia pande zote mbili, huyu anasema mkataba wanao, huyu anasema wamtaji, lakini kuna kishindo. Kwa hiyo sisi tunasubiri tarehe 15 Disemba, kwa sababu siku zote muda umekuwa ni hakimu mzuri na huwa haongopi.
Hicho tena kisebusebu na kiloo papo hicho. Na Simba wakishasema hao, wewe unajua Sunderland. Wakishazungumza kwani unajua bwana usiku wa deni haukawi kucha.
Ni mwezi mmoja tu na siku tatu tunazibakia mkazuzu. Tuone upande upi utakuwa Wamefanya nini?
Lakini kumbuka dirisha lifunguliwe kwa Simba tu. Wakati wenyewe mnasema dirisha limefunguliwa, hata kwa wengine pia na dirisha nao wamefungua.
Sasa ndio hivyo.
Jana pia kwa kuna taarifa za usajili wa mchezaji wa Simba kuhusishwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maana nasema hivi,
Jana si niliona namba 17 ilipostiwa sana.
Ndio.
Lakini leo tunaona kama ile story imekufa hivi.
Imebadilishwa upepo au ni ile hali ya kupunguza makali. Inawezekana wanatuchezeshea jana kwa sababu wamechezesha huyu, leo wanakuja na hii ili kubalance mambo yaende sawa.
Jue Mkazuzu unapopuliza zumari, sasa mimi nikija na mbili ndio upulize au na ndimu tu.
Mdomo unajaa mate.
Sasa wako na waweke ile.
Weka ni weke.
Weka tuweke.
Sawa, yetu ni kusubiri muda, muda utakuja kutuambia hapa ukweli. Na sasa tuangalie taarifa ambayo inahusiana na masumbwi.
Ya klabu hiyo Zakaria HANSPOPE amesema hatokubali kuruhusu usaliti katika klabu ya wekundu hao wa Msimbazi Simba yenye maskani yake mitaa ya Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam. Hata ikiwezekana atawavunja miguu wale wote wanaofanya hivyo.
Kila tabia ina namna fulani ya kuihandle. Kwa hiyo haya mambo usitie shaka. Mfano kama sasa hivi wasaliti saliti, mimi na rungu natembea nao, navunja watu miguu wajue kabisa kwamba kusaliti ni kubaya. Natakiwa wajue hiyo, I want to make a point. Haya mambo waache. Kama mtu alikuwa anafanya hivyo kwa tamaa ya pesa au basi tu waache, kwa sababu repercussions zake sio nzuri. Tuwacheze watu mpira kwa nia. Unalipwa pesa ya usajili, unalipwa mishahara, unafanyiwa kila kitu, unalipwa bonus, eh? Alafu mimi namuonea huruma sana hata nani mwenye kitu wetu. Mo anajitahidi kwa kila namna, anawapa wachezaji all sorts of incentives. Alafu itokee mtu kwamba sio kwamba umeenda kusaliti, ila hujitunzi mwenyewe. Mfano kama katika wachezaji ambao mimi ni wale, kuna wengine hapa ni mlevi, anashindwa kuperform kule, sio kwa sababu amerubuniwa na pesa, no, amejiingiza kwenye mambo ya anasa. Ameshaweka jimama moja size mara mbili ya kwake, anakunywa pombe, unaona? Sasa hivi vitu havichanganyiki, kazi na anasa unabidi utenganishe kila kitu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa holiday. Hata sisi hapa kwenye mpira tuna mapumziko. Wakati wa mapumziko nenda kufanya starehe zako. Ukirudi kwenye kazi, fanya kazi. Achana na mambo ya starehe. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wanataka kuunganisha starehe na kazi, haviendi pamoja hata siku moja. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanafanya vile na tumewaonya, wanakwenda vizuri sana. Kuna wachezaji walikuwa na tuhuma za kutokuwa wanacheza vizuri karibu mechi nyingi sana, juzi wamecheza vizuri sana kwa sababu wameachana na mambo ya pombe na mambo ya anasa, mambo ya starehe.
Baada ya kuwasema.
Of course ndio tunasema mchezaji individually, unavyokaa nao kwa katika ujumla wao, unawazungumza wote katika ujumla wao, umlengi mtu, lakini unawapa mawaidha kama vile unawapatia mawaidha ndugu zako, wanao au watu wengine wote. Kuna wanaosikia, wengine hawasikii, na matokeo ndio yanakuwa.
Ni Zakaria HANSPOPE akizungumzia kuhusiana na wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika kipindi hiki ambacho wametoka kupoteza michezo yao miwili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Ruvu Shooting na kuzikosa pointi 6 muhimu katika michezo hiyo, na huku wakitoka sare dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans ya Dar es Salaam.